Na kikubwa ambacho kimetuleta hapa ni kuweza kutoa elimu kwa wateja wetu kuhusu zoezi la maboresho ya mfumo wa LUKU ambao tumetangaza unaanza leo katika mikoa ya kanda ya Ziwa na mikoa ya kanda ya Magharibi kwa maana ya Mwanza, Simiyu, Mara, Geita, Kagera, lakini vile vile Tabora, Shinyanga na Katavi. Sasa zoezi hili la maboresho ya mifumo ya LUKU tunalifanya kwa lengo au madhumuni makubwa matatu, ambayo ya kwanza kabisa ni kuendana na mabadiliko ya viwango vya mifumo ya LUKU vya kimataifa, lakini pia kuongeza ufanisi na usalama wa mita za LUKU kwa wateja hapa nchini. Na katika zoezi hili kutahusisha mteja kuweza kufanya maboresho hayo yeye mwenyewe. Na nini sasa ambacho kitatokea kwa mteja ambaye yupo katika maeneo haya ambayo ninayasema? Tunaendelea na maboresho, maana tulishaanza katika mkoa wa Kigoma na sasa tupo katika kanda hizi mbili. Kwa hiyo mteja kuanzia siku ya leo ambacho atakuwa atakiona, ataki experience atakaponunua umeme wake, atapokea tarakimu 60 ambazo zitakuwa zimegawanyika katika makundi matatu ya tarakimu 20 20. Kwa kawaida ukinunua umeme unapataga zile tokeni zinakuwa tarakimu 20, lakini kwa kuanzia leo katika mikoa nilitaja kwa mara ya kwanza watapokea kundi la tarakimu 60 ambazo zimegawanyika katika makundi ya tarakimu 20 20. Mteja atakachotakiwa kukifanya, ataingiza kundi la kwanza, atabonyeza okay ama ile mshale wa enter. Ataingiza kundi la pili, atabonyeza okay na au alama ya enter, kisha atafuata na kundi la tatu, atabonyeza okay ama enter, ambayo kundi la tatu litakuwa ni umeme wake ambao ameununua. Kwa hiyo kundi la kwanza na kundi la pili ni kwa ajili ya maboresho, na kundi la tatu litakuwa kwa ajili ya umeme ambao atakuwa amenunua.
Maboresho, ndio.
Kwa hiyo akishaingiza kundi la tatu akabonyeza okay, atakuwa ameshakamilisha maboresho, lakini pia amewezesha ule umeme aliokuwa amenunua kuingia.
Yeah.
Na zoezi hili litafanyika kwa mara moja tu na ni zoezi jepesi na rahisi. Kwa hiyo mteja akishamaliza kuingiza hizi tarakimu 60 tunazozisema, baada ya hapo ataendelea kununua umeme na kupata tokeni 20 kama kawaida utaratibu ulivyo hivi.